Mpaka wasikia CCM oye! Rungwe oye! Mbarali oye! Mbeya DC oye! Chunya oye! Wenyeji Mbeya mjini oye! Madiwani oye! Nashukuru sana ndugu Dr. Mohamed Said Mohamed Dimwa, naibu katibu mkuu, mwenyekiti wetu wa mkoa Daktari Steven Mwakajumulo, mwenyekiti wa Songwe ndugu yangu Mwampashi, waneki wenzangu, ndugu yangu Juma Omera na rafiki yako wa Songwe, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nisiwasahau au nisahau katibu wetu wa mkoa, lakini ndugu waheshimiwa wabunge wote kwa kufika hapa tunawashukuru sana. Miaka miwili ya Mama Samia oye! Tukisema Mama Samia unafurahi. Miaka miwili ya Mama Samia oye! Haya, ndugu katibu mkuu, naibu katibu mkuu Zanzibar, mimi naitwa Ndele Mwaselela, ndio mjumbe wa halmashauri kuu taifa kupitia mkoa wa Mbeya. Kwanza nataka nikuhakikishie kwamba mkoa wa Mbeya kisiasa uko salama. Shangilia wana CCM wote. Kwa nini nasema mkoa wa Mbeya kisiasa uko salama? Miaka miwili ya Mama Samia ametuongezea nguvu kubwa ya kushinda kwenye majimbo yetu yote. Kazi alizozifanya Mama Samia kwenye mitaa yetu, ameboresha barabara zile za mitaa ambazo ndio vichocheo vya uchumi vya mkoa wetu wa Mbeya. Shangilia Mama Samia. Mama Samia ameweza kuweka lami kwenye mitaa yetu. Mimi natoka mkoa wa Mbeya na mimi na mwenyekiti wangu Daktari Steven Mwakajumulo tumepata bahati ya kuzunguka mkoa mzima, tumejionea maendeleo makubwa na yenye kuleta tija kwa wanambeya, na sasa tunaamini 2025 hatutakuwa na hiana na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama cha CCM Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge wetu wote katika majimbo ya mkoa wa Mbeya kwa kazi ambazo Rais Samia amezifanya ndani ya miaka miwili. CCM imeweza kutekeleza ilani yake kwa umahiri na weledi wa hali ya juu. Shangilieni sana mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu naibu katibu mkuu, nafahamu kutoka hapa utaenda kupeleka mrejesho kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama wa taifa, kuboresha miundombinu ya afya, kujenga hospitali za afya, kujenga hospitali. Maana yake tumeenda wote leo kwenye jengo la mama na mtoto pale Meta. Umeona jengo la mfano Afrika, jengo la mfano Tanzania nzima. Na sisi tulibahatika kukutana na kamati ya bunge inayoshughulikia afya jana airport. Walituambia hakuna jengo ambalo limejengwa Tanzania nzima zaidi ya lile la jengo tulioliona pale Meta. Shangilia wana Mbeya. Mbeya oye! Mbeya oye! Tanzania oye! Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa ndugu naibu katibu mkuu, ukiboresha afya umeboresha nguvu kazi. Unapoboresha nguvu kazi, unaongeza uwezo wa uzalishaji kwenye maeneo yetu tunapoishi. Afya ni mtaji.
Samia amelizingatia hilo, ameboresha afya ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Sasa wanazalisha vema na wanaongeza uzalishaji, na sasa uwezo wa kuishi kwa wana Mbeya ni mkubwa sana. Shangilia kwa Mama Samia. Ndugu mgeni rasmi na naibu katibu mkuu, naliongelea swala la biashara. Swala la biashara kwa sisi wa Tanzania na wana Mbeya kwa ujumla, biashara ndiyo kichocheo cha uchumi. Kwa kuliangalia hilo, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa chama taifa, ameweka fursa zifuatazo. Wakati anaingia, aliwaambia wakusanya kodi kwamba sitaki kuona mnakusanya kodi kwa mabavu, sitaki kuona mnafunga akaunti za wafanyabiashara. Kwa kauli ile tu ambayo tunasema utashi wa kisiasa wa kiongozi, utashi wa kisiasa wa kiongozi kwa Kiingereza wanaita political will. Maana yake akishaongea kiongozi anaacha upenyo na haueni. Kwa sasa wafanyabiashara wameongezeka kwa wingi, wamefungua biashara zao kwa wingi, maana yake uchumi umeongezeka, na sasa watu wanafanya biashara zao vizuri, raha mstarehe, ndani ya miaka miwili, na wafanyabiashara wanasema watampa Mama Samia kura za heshima 2025. Wafanyabiashara oye! Bado Mama Samia oye! Juzi amefuta utaratibu wa TRA kuanza kusanya kodi kabla ya biashara. Ameweka sasa, unaanza mwaka mmoja unafanya biashara yako, ndio unaanza kulipa kodi. Nani kama Mama Samia? Ukumbi wote shangilia kwa Mama Samia, punga mikono kwa Mama Samia tuone hapo. Kwa namna hii ina maana sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tumeongeza wigo wa kufanya biashara na kukaa kusanya mapato yetu na kuhakikisha yale mapato yanamwendea mtu wa chini kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, ngazi ya kitongoji, mmoja mmoja, mama ntilie, boda boda, bajaji, wote wananufaika na mfumo huu. Shangilia kwa Mama Samia. Mwisho, naomba wanambeya wote, naomba wanambeya wote kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa ya Mama Samia, tuhakikishe tunampa kura za kutosha Mama Samia 2025 kwa 100%. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, unaona mkutano huu, sisi hapa tumeongea siku moja tu, tukiongea wiki nzima hapa hapatoshi. Kwa hiyo sisi wanambeya tuko salama kwenye siasa, na naomba sasa tumshangilie Mama Samia 2025 na majimbo yote ya mkoa wa Mbeya, kata zote, vitongoji na mitaa yote, twende tukashinde wana CCM wenzangu. CCM hoye! Mama Samia hoye! Mbeya hoye! Tanzania hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana Mbeya. Mimi ndio mneki wa mkoa wa Mbeya. Karibu sana mkoa wa Mbeya.